Ndo Mungu, wewe ndo wa mwanzo, wewe ndo wa mwisho. Wewe hakuna wa kukupinga. Ya Rabbi, tunaomba mawazo yako Mungu uigamie Yanga. Mwenyezi Mungu, Jumamosi tuna jambo letu Mwenyezi Mungu. Tuna jambo letu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu tunakuomba Jumamosi. Jumamosi Mwenyezi Mungu, tunaomba huyu mtu apigwe goli kuanzia 3 na kuendelea. Twende tukachukue kombe la klabu bingwa tulileta hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar. Tunakuomba ya Rabbi, wewe ndio kila kitu, wewe ndio uliumba mlima wa Kilimanjaro, wewe ndio kila kitu, hakuna zaidi yako. Tunakuomba Mungu kwa mapenzi yako, twende tukapige mtu Mwarabu tuchukue pointi 3.
Maombi kwanza.
Naitwa Baba Rabi Atidirisha Zakaria. Kwanza nashukuru uongozi wa Yanga kwa kutusajilia kikosi kizuri. Tuna mtu kama Dube pale, kuna Mzize mtoto wa Kitanzania, na Jumamosi tuna jambo letu wana Yanga la kwenda kumbomoa Mwarabu na kuchukua pointi zetu 3. Na uhakika na nawahakikisheni wana Yanga kabisa, kwa dua zetu wana Yanga, lazima huyu mtu afariki, lazima tumfunge kuanzia 2 na kuendelea. Hii lazima zinaanzia 2 zinaingia.
Lazima kuanzia mbili. Muoteshwa ama shetani?
Dalili ya mawingi ni mvua. Zamani kipindi cha nyuma walikuwa wanatudharau Tanzania, sasa hivi wanaanza kutangulia kuja kuangalia maandalizi. Hii Yanga imekuwa kubwa, hii inaitwa Yanga Africa, inaitwa gusa achia, gusa achia mara 8, gusa achia mpaka om. Sio kama huu ni mfumo wa kocha mpya. Hatutaki ukae na nini na mpira. Sisi sio koro wanaobebwa ambao wako kule shirikishi.
Kwa hiyo Koro anabebwa.
Yaani anabebwa, yani koro.
Kabebwaje sasa?
Sikiliza niwaambieni, koro namfananisha na wasanii ambao hawajui kuigiza. Wasanii ambao hawajui kuigiza wanabeba na kompyuta. Eti mtu anatoa machozi, kompyuta ndio inatoa machozi. Eti si mtu kawa mchawi. Sisi koro akiwa anacheza, kocha nani refa ndo anabeba. Sio kama umenielewa? Sisi tuna jambo letu Jumamosi, lazima tushinde na tunaenda mwaka huu kuchukua kombe. Sisi tulivyokuwa tunasajili wachezaji wetu wa wakubwa, wakina Boka, wakina Ucho pale roundabout, tumesajili kwa ajili ya huko. Hatuna shida na makoro si Kagera. Tumewasajili kwa ajili ya klabu bingwa. Makombe tunayo mengi hapa Jangwani ya ligi ya ndani sui. Tunataka yule mwali na tunambeba.
Kama jirani zenu wanavyotamba vile wanavyosema kwamba safari hii nyie mmeshindwa kuchukua kombe la shirikisho, wao ndo wataamua sasa kuja kulileta kwa sababu nyie mlishindwa.
Unajua siku zote ukitaka kumwambia mtu wewe ni mweusi, wewe mweusi kwanza. Yeye maisha yake ni roborobo. Sisi tumeshaingia mpaka finali. Kwa hiyo anawapeni moyo washabiki wenzake. Sio kama umenielewa hapo. Kwanza nataka nisemeje kafu. Washabiki wa Simba wote waliong'oa viti, nilikuwa naomba TFF, serikali, washabiki wa Simba wote wapigwe fimbo za miguu, wamwagiwe asidi kwenye masikio. Uwanja wetu mtukufu tulioutengeneza kwa amani mzuri, wanaong'oa viti.
Acid za masikio vipi? Na washapigwa faini ya milioni 101.
Bado huyu msemaji wao Makoro, yeye ndo hataki kuhamasisha watu wao wapole. Angalia msemaji wetu anatuhamisha kikarimu, ni mpole, anatupeleka vizuri, lakini huyu msemaji wao wa Makoro anashindwa kuambia watu, wanakuwa kidogo hawajui. Sasa hao hapa ni wabovu kabisa, wanaharibu taifa letu. Wapigweni mafimbo tena, wapigwe na mafaini kabisa, tena hawaingii kabisa kwenye uwanja. Tunaenda kuujaza sisi. Na waambieni, naweka hadi tarehe 18,
Ndio mzee wa ahadi, eh? Angalia kamera. Angalia kamera.
tarehe 18 naweka hadi, ninaweka hadi, niweka hadi ngumu, nyepesi, ndogo.
Wewe sasa ndo tunakusikiliza. Utaamua uweke ngumu, nyepesi, ya kawaida.
Nasema hivi, narudieni tena, tarehe 18 nisiposhinda hii mechi, naomba washabiki wa Simba wanunue maziwa fresh lita 1, waweke kwenye jiko la gesi, hayo maziwa yachemuke, yao ya moto we, maziwa yachemke kwanza, wayaweke kidole yaunguze hayo maziwa, wanilaze hivi, wachukue kikombe kimoja, wachukue yale maziwa wanimwagia kwenye tundu langu, tundu la sikio, tundu la sikio.
Wasafishe masikio. Okay.
Sio kama umeelewa? Wachukue na kimtu achokone chokonoi na serikali isingilie. Tarehe 18 tena makoro popote wataponiona. Hiyo na hadi na iende. Au wanikate kichwa, afu hicho kichwa wakipiga tikitaka. Kama kichwa wakipiga tikitaka. Kama sitashinda hii mechi.
Kama wanashinda goli vile.
Nakwambia imeisha. Imekwisha. Hii ni Yanga la, Yanga burudani, Yanga iko vizuri. Hii inaitwa gusa achia. Unajua maana ya kakuleta? Kakuleta unajua maana yake?
Tupe sasa maana yake.
Watu wasomi wenye akili tunatumia kalkuleta. Tulianza kuwapigia, tulienda kwanza kule Mungu akupenda. Tukaja hapa tukaenda kule Mazembe tukakupa kalkuleta moja jumlisha moja ni moja, tukawaachia kwanza.
Moja jumlisha moja ni moja.
Yani tukapata moja si ni mbili, tukakuleta hiyo. Tukaja hapa tukasema tatu jumlisha moja tukapata nne. Tukaenda kwa Al Hilal tukasema tatu jumlisha nne tukapata ngapi? Saba. Sasa tuna saba. Sasa saba jumlisha tatu 10. Yanga, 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 Yanga. Pointi 10 lazima tuzibebe, tunaingia robo finali. Hiyo ni lazima tunaingia. Hii ni Yanga kubwa. Nipange kikosi.
Panga kikosi.
Nipange kikosi.
Panga kikosi tumalize.
Ndugu waandishi wa habari, Mungu alivyomuumba mwanadamu mmoja akasema, wewe sijakuumba kwa ajili ya kuendesha Scania wala kuwa sui mbunge, nimekuleta kwa ajili uwe kipa, si mwingine huyo hapa Digi Diarra namba moja. Mungu akaona sio wewe mtoto mdogo na kupeni kipaji, kipaji chako sio kuimba, ni kwenda kuwa beki, na usichezee timu yoyote, chezea timu mimi naoipenda ya Yanga, si mwingine aliyotoka Zanzibar anakanyaga kwa maji, si mwingine huyu Baka